Huu toka ulipokuwa umenifanyia masaji ya kunikuta na kila kitu, kuniambia imeisha, kunishikia hapa, kwa hiyo kuniwekea mkono, ukaniambia hii imeisha, mdogo wangu, wala usiwe na wasiwasi mwanangu, wewe nenda, imeisha hadi leo fresh.
Nilikufanyaje? Alafu nikafanyaje? Imeisha.
Unaona, na nafanya mambo yangu, na nilikuwa siwezi hata kulima, hadi ilikuwa wanangu walikuwa wanakula mlo mmoja, hadi leo ilikuwa inaniuma.
Kwa sababu unaumia.
Mama aende akauze mboga, akinunua kilo moja ya unga wale wanangu saa 7. Wewe ilikuwa inaniuma sana baba. Lakini sasa hivi nilipata ujasiri toka nije hapa. Sasa kazi zangu zimerudi tena vile vile, napiga kazi na saa 10 usiku mimi lazima ningetoka nje tu.
Nipe chumvi moja kwa ajili ya mzee, bado kuna kitu na familia yako. Nenda kaishi vizuri, kabarikiwe. Shuhuda hizi unajisikia safi kabisa.
Asante baba. Sasa hivi najisikia amani. Na siku ya ninapotoka nije hapa nimekosa ni wiki Alhamisi 2 na Jumatano 2, lakini wewe inaniuma sana. Nikilala kama sasa baadaye sasa hata usingizi hauniji.
Kwa sababu moyo wako unatamani kuwa na ibada.
Moyo natamani sababu hizi kazi zinanibana vipi hadi sasa ndio unakuwa na mwenyewe hata kufanya kazi.
Mimi nataka ushirika nao
Kama Alhamisi nikaona sio. Ilibidi, lakini toka juzi Ijumaa nilipokuja, zee nikaanza amani.
ewe Roho.
Ndipo jana usiku leo ulipokuwa umetuombea tu tunaondoka saa 7 ile pale, nimetoka hapa nimefika pale Kongowe. Kufika pale Kongowe namwambiaje bana, mimi 1000 nayo hapa kwa sababu sadaka mimi nimetoa 1000 tu kwa sababu baba alikataa sadaka. Unaona? Kwa hiyo hii 1000 hapa pesa zetu nipeleke.
Nilikataa sadaka jana.
Anaambiaje mshikaji? Bwana aniweke watu wawili, yani watu yeye mmoja, yeye dereva na mwingine na nyuma.
Mkae mshikaki.
Hapo mshikaji nikamwona yuko na stakishaji anapanga pale ndio.
Inaitwa staki.
Nikajua nyinyi msinitanie, mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini, nimekulia Dar es Salaam.
Yesu, wewe unaweka stakishari niende na wewe?
Nikavuka zangu ng'ambo pale nikamwambia Elias, bwana tafutie nani pikipiki na ndoto zangu nyumbani sasa hivi, ndoto zangu ibadani. Ananiambia basi ondoka na bubu huyo hapa kwa sababu yeye anaenda kulala, atakupeleka moja kwa moja hadi pale nyumbani. Nikashuka nikaingia zangu nyumbani. Unaona?
Sana sana.